Speaker, sina mambo mengi leo. Nilikuwa nyumbani na huko Mbooni wamewasalimia sana watu wa Nairobi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Hii mada ya Nairobi. Hii Nairobi Mr. Speaker, sisi hatupangangwi. Tumekaa hii Nairobi miaka yote. Mimi ni mtu wa two term, lakini nataka kuambia Ruto, usijaribu. Usitupange. Hii Nairobi Wakamba wote, kabila zote tunaenda kupea Babu. Babu kwa sababu Mr. Speaker, utasikia mtu anasema ati Sakaja amefanya kazi. Mr. Speaker, sisi kwa uongozi wa Embakasi East, sisi tumeona Babu amefanya kazi, Mr. Speaker. Na ndio maana tunaenda kusimama na Babu kukuwa governor. Na sisi Wakamba wote, sisi Wakamba tuko Nairobi, Mr. Speaker. Na sisi kura zetu, sisi hatuendangi ushago kwenda kuvote. Wale watu wa ushago wa vote huko. Sisi Wakamba tutasimama na Babu, na nataka kuambia Kalonzo hivi. Usijaribu kugawanya kura za Wakamba ati na governor. Mambo ya governor hiyo tumeweka. Unajua sisi tunasema hivi, siasa tuache ukabila. Ati mtu wangu akisimama ndio nitapea kura. Kwa nini? Hapo ndio tunaangukia, tunapea viongozi wengine wenye hawafai, Mr. Speaker. Hii saa hii tulipea Sakaja, watu walipea Sakaja, mimi sikumpea kura. Na wale watu walisimama na Sakaja, saa hii ndio hata hawamtaki, Mr. Speaker. Na walifuata. Nataka kuongea na ndugu zangu, mashemeji wangu Waluhya, Mr. Speaker. Waluhya ni mashemeji wetu. Nataka kuambia hivi. Mambo ya Nairobi tuangalie vizuri. Tusisimame ati juu Sakaja ni Mluhya, tuanza kusema sisi ati tunasimama na Mluhya. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini sisi Wakamba tunasimama na Babu? Kwa nini? Kwa sababu Babu amefanya kazi, Mr. Speaker. Na hiyo kazi amefanya saa hii, kama hamtaki Babu, mtupee pale Machakos, tuko na shida. Mtupee, tusimamishe Babu pale Machakos, Mr. Speaker. Kama hamtaki Babu Nairobi, mtupee Machakos, sisi tutasema karibu sana. Na Babu usitishwe, Mr. Speaker. Usitishwe, sisi tutasimama na wewe. Na nataka kuambia Ruto hivi. Sisi tuko kwa two term, lakini Nairobi usitupange. Waje tu vote mahali tunataka, Mr. Speaker. Hii mambo ya nataka kujibu hii mada ya Ruto, kama akipita ataenda kotini. Ruto kama ataanguka, kama ataenda kotini. Hakuna koti Ruto ataenda. Kwa nini aende? Na atakuwa ameshinda, Mr. Speaker. Ataenda kufanya nini? Wale watu wale, unajua hapa ndio nataka kukuambia watu, sisi vijana tuangalie siasa penye siku. Usiangalie siasa na chama. Mimi hapa Nairobi niko na wale watu nimeweka hivi kwa line na hakuna hata Mkamba ni mmoja, women rep peke yake, Tabitha Mutinda.
Huyu hajatulipa.
Mr. Speaker. Huyo ndio nasimama na yeye.
Hajatulipa.
Wale wengine hata
Hajatulipa bado.
Mr. Speaker,
Kwanza atulipe media.
Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya Ruto kidogo.
Enda mko mwingine.
Mr. Speaker. Time, dakika moja.
Ruhusa mtu hajatulipa.
Nataka kusema Ruto anaenda kupita. Na akipita, nataka kuambia Kalonzo hivi. Mr. Speaker. Hao watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanatupangia Kalonzo wetu, Mr. Speaker. Juzi tumesikia hata Gachagua anasimama anasema mimi sijasema Kalonzo ati atakuwa na Black Bella, Mr. Speaker. Sisi tunataka kuambia watu wa Mount Kenya waachane na sisi Wakamba saa hizi 15 years. Si wamekuja saa hii wamejua sisi ni makazini wao. Kwa nini Wajaluo walituchukua tukakuwa makazi, Mr. Speaker? Tumekuwa 15 years na watu wa Western wote wakituita makazi. Tumekaa hii Nairobi, hata Wakikuyu wakituona wanatuambia mnavotianga Raila nyinyi, tumwikamba, tumwikamba. Mr. Speaker. Hiyo kitu hatutaenda kukubali. Nataka kuambia Kalonzo hivi, wakati ni sasa. Angalia, enda ukuwe deputy, si lazima ukuwe president wakati hii. Na Ruto atakusupport. Ruto anasimamanga na ukweli, Mr. Speaker. Asante.
Is on record. So nataka kuongelea mambo ya Nairobi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tulienda election last election na mwenye alikuwa mshindi alikuwa ni Sakaja. Mr. Speaker, mwenye alishinda senator ni Sifuna. Mr. Speaker, last time watu wengi walisema ya kwamba Walikuwa disappointed na decision ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kutupatia Igathe. Ndio maana walienda kwa Sakaja. Their choice alikuwa ni Tim Wanyonyi. Mr. Speaker, tukiwa hapa saa hii hakuna mwenye anakumbuka Tim Wanyonyi. Wako hapa wameshachukua Tim Wanyonyi, wameweka ndani ya mchanga, wanakuja hapa wanatuambia ati ni Sakaja. Mr. Speaker, Babu Owino ametoka na amesema anataka governor ya Nairobi. Kuna mwenye anakuja ya kwamba sisi Jalasa anataka senator, sasa haifai Babu atake governor. Tulikuwa na Waluya kwa governor na senator.
Ili sasa umeleta watu wote hii side.
Saa hii mwenye anaenda kukua governor, hata ukiangalia kwa best performing ni Babu Owino.
Unakuja huku mahali unakaanga. Ukikuwa huku hivi watu wameenda ile side.
Ukikuja kwa senator, si Sifuna anapanda, mimi hapo kwa senator kwa saa hii nawaambia hesabu ya kutoa Jalas pale imeingia mahali yenye haikuwa inatakikana.
Ukuwa unasimama huku mahali unasimama. Wewe ndio umeharibu hii hesabu yote. Unaona ungekaa huku, huyu angeanzia hao wengine wote tungebaki na nani na watu
Hata saa hii wanapiga hesabu ya kwamba walitoa Jalas ili apunguze makali ya Sifuna, na wakapata ya kwamba Sifuna amemwacha kwa mataa.
Hii ndio inakuwa hesabu.
Inafaa warudi kwa table wapandize huyo Jalas huku kwa gavana amenyane na Babu. Juu hiyo ndio walikuwa wanatafuta, wewe Jalas ndio yule kitoweo mwenye alitolewa, yeye ataenda pale kupunguza makali ya Linda Mwananchi. Hiyo imeenda mbali. Na mimi nakuambia siasa ya Nairobi tunajua. Na tunajua venye wanga inachezwa. Sasa hii tukienda kwa debe hapa Nairobi, Sakaja amefail kila mahali. Sakaja amefail kila mahali. Ukienda hapa, ukiingia hapa Soweto, utapata county government ndio barabara zao zimekaa hapa. Ziko hapa zote, kelele hapa Soweto ni county. Ukitembea hapa Embakasi East yote, niambie kazi yote ya national government yenye imekwama, utapata ni za county ndio zimekwama. Na hiyo ni Sakaja. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kutuambia ati government imepanga ni Sakaja. Mi naambia hiyo government, endelea kukua na huyo failure, na pale mbele utapata ya kwamba Nairobi imesha decide ni Babu Owino. Na mi nawaambia siasa ya Nairobi kwa wale wenye wako kwa jamii zetu, wenye tunatoka nayo kule down, mi nawaambia tu kitu moja. Siasa ya saa hii unaona venye wale wanaipiga. Siku ile walikuja wakatuambia Sakaja sio Mluya, ili wewe uende upige kura ukijua ni Sifuna peke yake unampigia Mluya, na Sakaja wanaambiwa ni kama anatoka kule kwa Wakale. Walipoingia ulisikia tu chenye wanasema kwa ofisi. Wewe saa hii tunaongea na wewe Kijaluo, unakuja hapa unaanza kuniambia Sakaja. Na hata kwa hizi miaka 5 hata ofisi yake hujawahi kanyaga. Tutatumiwa mpaka lini? Raila Amolo Odinga amefight dakika ya mwisho saa hii. Party leader anaenda senator, chairman anarudi governor. Governor mwenye tulikuwa tunataka Nairobi ati arudi Embakasi East. Wajaluo mnataka nini? Mnataka uji power? Hii yenyu ni uji power. Hii saa si ya serikali. Juu inafaa tuseme ukweli. Sisi kama jamii ni cheo gani tunatafuta yenye itatusaidia? Tukiwa Nairobi tunasema hiyo governor hatutaki. Tukiwa nyumbani tunasema sasa hii Ruto ni Onyango. Na akishaingia tu hivi anarudi huko saa hiyo sasa utasikia mambo ya kukulubagla. Hizo zitakuwa zimeisha. So mimi Nairobi, mimi nawaambia watu wetu wanalinda mwananchi. Governor ni Babu Owino na hizo zingine tutapanga mbele.